Madhara ya kukopesha pesa. Watu wengi wamewarogea kwenye mambo ya pesa. Mwenzako, rafiki yako, dada yako, wa familia yako, anakuja anakuambia jamani, nikopeshe 50,000, nikopeshe milioni 1, nikopeshe 5,000, nikopeshe 10,000. Kumbe ukimkopesha hivi anaenda anafanya vyake, kwa sababu wewe anaona una nyota, nyota yako inang'aa. Watu wengi mumeferi sana, mmefirizika. Huyo ukimpea pesa anaenda anafanyisha mambo yake. Sie kila mtu unayepea pesa eti sie kila mtu anayekuja kukuomba pesa huwa anakuwa na majukumu yake, anataka kukurudisha chini. Uje uone ulikuwa tajiri, watu ulikuwa unawapea pesa, lakini mtu ukimkopesha pesa hataki kurudisha. Kwa nini hataki kurudisha? Kwa sababu hiyo pesa uliyompatia alikufanyia kitu, akaona una nyota yako nzuri, akaenda akakukoroga. Sasa wewe ona, watu wenye ulipea pesa sasa hivi wanakuzidi, sasa hivi wana maendeleo, wewe unazidi kurudi chini, kufirizika. Utafanya nini? Makaa ya moto. Hayo makaa nitafutie pesa zako. Tafuta hayo makaa kama unavyoyaona hapo, usiniuliza makaa aina gani. Basi hayo makaa utayachanganya na pesa zako za biashara, za kila mtu ana biashara yake. Make sure hizo pesa ni za biashara. Watu wengi walipokukopesha pesa hapo za biashara, uchanganye na makaa ya moto, haya makaa, hayo makaa ya kawaida nakwambia. Huyo mtu aliyekuendea kwa mganga utamuona na nyota yako itarudi. Huo uchawi wote aliyokufanyia utamrudia.